Na watu wanamjua Yesu.
Amen. Amen.
Oh, unajua mimi mume wangu ni wa hapa na anaendesha daradara. Ataishia kuendesha mpaka daradara ya baskeli, mpaka ataendesha mikokoteni. Sema mume wangu ni wa viwango vya juu, maana upendo niliompenda ni wa hali ya juu. Bwana ananipangia viwango vingine.
Amen.
Wewe unasema mimi ushemasi wangu ni si wa hapa hapa, mpaka mitaa na nchi zitanijua.
Amen.
Maaskofu wakija hapa wapendeze, pendeza. Ukijipendeza kwa jirani yako anakupeleka wapi? Jipendezesha kweli, yaani kwa mchungaji kielele chote. Mwambie mimi na kielele kwa mchungaji. Kwa sababu akisema mwanangu ubarikiwe, ninafanya nini?
Nabarikiwa.
Akisema mwanangu fungulie malango, ninafanya nini? Sasa jirani yako wewe huyo unayemuona wa kielele anakuambia kielele mnakujenga ng'ombe, anakupa nini?
Nafunguliwa.
Wewe unajua una kielele kwa mchungaji, Mwambie ndio.
Hakuna kitu.
Wakija wa viongozi, changamuka. Wachungaji wengi wanakujaga ndipo baraka zinatokea.
Amen.
Binti umeona nini? Baba, mimi bado lakini namsubiri Bwana. Utashangaa mchungaji tuanza kuambia wewe mzee vipi? Kwangu ninali kijana huko Dar es Salaam. Nimesubiri sasa. Unamuona tabia. Mimi ndo nitasema huyu usiku harukaji gate. Mnapomuona huyu haendagi bijapora pale.
Amen.
Kuna wengine hapa tunapajua. Wengine hapo ukiwauliza, unajua kule wanakojiuza? Sipajui. Mkutane saa 3 za usiku amekupigia kisurua.
Hey, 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 hey.
Na kuna na wengine sasa hivi wanakujaga. Kuna wengine hapa juzi nisikia kwamba wewe mchungaji unasema wasichana wanawake wasivae suruali kanisa. Mbona kuna mtu anakuja hapa na hivyo? Nitake mimi bahati nzuri, mna bahati nzuri kwa kweli mimi sionagi sana. Sasa unadhani watu kinipita tukutana mitaani, naweza nisikujue. Ila mwenendo na mwenendo nitamtambua. Mtoto wa nyoka ni nini?
Ni nyoka.
Mtoto wa samaki ni nini?
Samaki.
Iko siku nitakukuta. Kwenye 18 tu umepiga kile kimini cha leo, unaweka biashara ya 150, 2,000, 5,000, unachukua mzigo kama wote.
500.
Sasa tutakutana.
Tuelewane.
Na mimi na mitaa huwa napendaga kule kule chini. We katibu kule chini tukaenda kutengeneza mzigo, wanapenda kwa nani? Anapajua na katibu wangu. Waka anapelekaga wateja kule. Nitakuja kuvaa nguo ya kishikaji. Kinamna nipige kepu yangu hapa. Alafu nitakuwa na muondoko wa kimangoto. Si ndio unasema? Nitakuwa na muondoko wa kimangoto. Alafu hutaniona kama ni mbovu. Siku nitakuwa natembelea noti tu.
Acha wewe.
Yaani nakwenda kwa style fulani ndugu yangu hapa. Mpaka ukimuona unasema nikukute. Nakuja na mjeredi nimeutunza kwenye pochi. Vipi dada? Baba, mzigo kama wote unabeba kila kitu za bei gani twende. Uje uone kitakacho kukuta huko. Lazima upendo ustiri mambo yote ya mwili.
Amen.
Tengenezeni upendo. Kanisa la Bwana lazima tuwe na nini?
Na upendo
Unaodhihirika ndani na wapi?
na nje.
Mpendane.
Amen.
Mstari wa 5 panasemaje pale?
Mstari wa 5 anasema haukosi kuwa na adabu.
Upendo inasema haukosi kuwa na nini?
Na adabu.
Na adabu.
Hautafuti mambo yake.
Upendo hautafuti mambo yake.
Hauoni uchungu.
Hauoni uchungu.
Hauhesabu mabaya.
Hauhesabu mabaya.
Haufurahii udhalimu.
Haufurahii udhalimu upendo.
Bali hufurahi pamoja na kweli.
Bali upendo hufurahi pamoja na kweli.
Huvumilia yote.
Upendo ni uvumilivu kwa mambo yote.
Huamini yote.
Huamini mambo yote.
Hutumaini yote.
Hutumaini mambo yote.
Hustahimili yote.
Hustahimili yote.
Upendo haupungui neno wakati wowote.
Upendo huwezi ukapungukiwa neno kwa wakati wote.
Bali ukiwepo unabii utabatilika.
Bali ukiwepo unabii utabadilika.
Ukiwepo lugha zitakoma.
Na ukiwepo lugha zitakoma.
Ukiwepo maarifa yatabatilika.
Yakiwepo maarifa yatabadilishwa.
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu,
Kwa maana tunajua kwa neno fulani,
tutafanya unabii kwa sehemu,
tutafanya kwa sehemu unabii,
lakini japo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika.
japo ile iliyo kamili, Iliyo kwa sehemu itabatilika. Bwana awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mchana wa leo naomba uwe na uvumilivu, uwe na upole, uwe na moyo wa unyenyekevu, uwe na moyo staarabu.
Amen. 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 Amen.
Mimi napenda vile ulivyo. Kuna mshirika wangu Geita, mimi wanatoka siku moja. Ujue mimi nilipoanza huduma, nilipokuwa Freemason, nimeokoka. Huyu mama huyu ambaye ndiye alikuwa ananikunguta mangumi, ndiye aliyeniingizaga chama cha wachawi kwao. Mama mkwe na baba mkwe ni walikuwa ni kimbembe. Sasa tunatafuta pesa, tulikuwa tunapendana.